Zikiwa zimebakia siku mbili za kuanza kwa kampeni za kuwapata wagombea wa nafasi za kisiasa kuanzia ngazi ya madiwani, ubunge na uraisi, maandalizi ya harakati hizo muhimu za kunadi sera na ilani ya vyama vinavyoomba ridhaa ya wapiga kura yameanza kushika kasi jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli amekutana na wazee, vijana na makada wa chama hicho waliopo mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la kuomba baraka zao kabla ya kipenga cha kampeni kuanza rasmi siku ya Jumamosi. CCM inatarajia kuanza kampeni zake siku ya Jumapili katika viwanja vya Jangwani. Akizungumza na mamia wanachama wa CCM waliofika kumsikiliza katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Dr. John Magufuli akiambatana na mgombea mwenza Samia Hassan Suluhu wameahidi wana CCM na wananchi kwa ujumla kuwa wanayefahamu matatizo yaliyopo ndani ya jamii, hususan katika nyanja za ajira kwa vijana, elimu, matatizo ya maji, na kuahidi kuzishughulikia iwapo wanachama hao watakisaidia Chama cha Mapinduzi kurejea madarakani.
Mtuamini, na ni ukweli usiopingika, hatutawaangusha. Mungu awabariki sana, na hasa kwa kuzingatia kwamba tumewekewa misingi mizuri katika awamu zilizopita, ikiwemo awamu ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo yale yatakayokuja kwetu kama changamoto tutayatekeleza kikamilifu sana kwa nguvu za hali ya juu.
Kosa maji nyumbani ukiwa na watoto na baba nafahamu. Ukikatika umeme nyumbani najua matatizo yaliyopo. Watoto wakikosa elimu najua matatizo yake. Nataka niwaombe, ikifika tarehe 25 Oktoba, fanyeni kazi yenu.
Awali mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi Jakaya Kikwete amemwelezea mgombea huyo kuwa ameshiriki kwenye michakato ndani ya chama hicho kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya CCM bila kugawa fedha wala kuwa na wapambe, na kumwelezea Magufuli kuwa amekuwa mwaminifu ndani ya chama na serikali, anachukia uzembe na hapendi rushwa wala ubabaishaji.
Uteuzi wa Magufuli umekipa chama chetu sifa moja kubwa. Mbili. Kwanza kwamba ujivuni wa hela si mali kitu. Utawalipa wachache kwa tamaa zao na wengine kwa njaa zao. Lakini hutakinunua chama chote.
Tanzania inafanya uchaguzi wa kuwachagua madiwani, wabunge na rais Oktoba 25 mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Baraka Ngemba, Channel 10.